Nataka twende mahali tulisomewa, lakini katika kitabu cha Samueli kifungu kile 31, nitaenda kusoma tu mistari 6, ingine ukasome kule nyumbani na itakuwa sawa. Ujumbe wetu ni usijitoe uhai, bado Mungu yupo. Amen. Usijitoe uhai, bado Mungu yupo. Nataka nisome mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza kifungu kile cha 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko inasema, basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Melikishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli. Wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, puta upanga wako unichome, nao wasinje watu hao wasiotahiriwa kunichoma na kunisimanga. Lakini huyu mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Mstari wa mwisho pale wa 6. Hivyo Sauli kafa na wanawe watatu, mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni mwema na kuna mtu unampatia matumaini ya kesho. Kuna mtu leo, Bwana mabwana, amefika mwisho, lakini Roho wako mwema, Bwana mabwana, atakuja tena kumuinua. Kibali kipya, kurasa mpya, kaanze maisha tena. Kuna mtu amefika mwisho, lakini Bwana unaenda kumuinua tena. Kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini, amen. Usijitoe uhai, bado Mungu yupo. Sema amen. Mahali hapo tumesoma, utapata mtu huyu alikuwa anaitwa Samueli. Samueli alitumika sana na Mungu kuelezea wana wa Israeli safari yao vile itakuwa. Akakutana na Sauli na akamwekea mafuta, akamwambia, nitakapokuacha roho ya Mungu itakuja juu yako, na wewe utaenda, utakutana na watu, utaumbili pamoja na wewe, utaumbili pamoja na wao. Maandiko pale inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika mahali kiasi ya kwamba wamekosana na Mungu. Maana mahali unasikia mtu ambaye ameokolewa na shida zimeingia, labda kuna makosa mtu amekosa katikati yake na Mungu. Kuna kitu ambacho hajakamilisha na vita inaanza, Mungu akimuuliza ni kwa nini. Maandiko inasema Wafilisti wakaanza kupigana na wana wa Israeli. Na maandiko inasema wana wa Israeli wakaangushwa sana katika hiyo vita. Wana wa Israeli wakakimbia wakitazama ni wapi wanaweza wakajificha, lakini Mungu alikuwa amepeana wao mikononi ya Wafilisti.
Maana Wafilisti ndio walikuwa maadui wao. Na maandiko inasema ya kwamba katika mlima wa Gilboa wana wa Israeli wakauliwa wengi sana. Maana Sauli alikuwa pale na mtu ambaye anabeba silaha zake, na pia watoto wake walikuwa katika vita. Amen. Walikuwa wote vitani. Na Sauli akaamua kwenda na watoto wake, lakini kulingana na vile walikuwa wakiona, si vile Mungu alikuwa akiona. Walikuwa wakitarajia kwenda vitani na kurudi wakiwa salama, ni kwa maana wana wa Israeli ni watu wamebarikiwa na Mungu, na hawakujua kwamba katika safari yao bado ni kama kuna shida. Lakini walipokuwa katika ule mlima wakaangushwa wengi sana, mpaka Sauli mwenyewe na watoto wake. Na maandiko inasema ya kwamba ikafika mahali Sauli akaona wale watu wanamfuata sana. Watu walikuwa na mishale, walikuwa wanamtupia mishale na kumpata, tuseme ni kifua ama mahali ilikuwa inamwangukia. Sauli akaona kweli mahali imefikia sasa, hapa hakuna Mungu, ni maisha inaenda kuisha. Akaona kifo, akaona mauti ikija, akaambia mtu wa kubeba silaha zake, kuja hapa sasa unimalize na upanga, maana watu hao wakinipata watanitesa. Maana alikuwa amewahangaisha hangaisha, na hao watu walikuwa wanatarajia sana wampate Sauli wamuue, ndio sasa wapeleke kichwa chake kwa miungu ambao walikuwa wanaabudu wana wa Filisti. Maana walikuwa na madhabahu yao. Mtu ambaye anataka kukutoa kafara lazima achukue kile alikuwa anataka, kama ni damu apelekee mkubwa ambaye amemtuma. Hapo chini maandiko inasema ya kwamba wakamkata kichwa wakapeleka katika masinamu yao kule walikuwa wanaitisha watu na wanapewa. Unaweza ukauzwa ukiwa hujui, unaweza ukatolewa kafara ukiwa hujui, maana maadui wako nyuma yako. Na every time unasema nimeokoka, wao wanabadilisha kusema kwamba tunahitaji damu yako. Mtu wa kubeba silaha akamwambia Sauli, akaongopa, akaona hapana, akaangusha upanga chini, akasahau kwamba kuna Mungu anaweza kumsaidia. Mambo mengine ikianza kuingiana na unaangalia unaona si mambo ya kawaida. Wewe si ukimbie katika madhabahu, mwambia Bwana, naona kule mbele giza, ninaona mauti kule, lakini Bwana kwanza nakuja kwako, jibu ya kwako ni ngani? Maana wewe ndio sasa final hands. Wakati mambo imeharibika, Sauli hakuona Mungu mahali, hata kama kuwa alikuwa amewekewa mafuta, japokuwa alitembea na Mungu kidogo, lakini hakuona Mungu mahali. Aliona watu wa kumuua, na akaleta roho ya kifo katika maisha yake. Akamwambia huyu mtu wa kubeba silaha, hii roho naona imeingia, wale Wafilisti wakija watanitesa, sasa chukua upanga unimalize. Ule mtu akakataa, akasema hapana. Maandiko inasema akaangusha upanga na akaangukia upanga, na sasa kutoka hapo Sauli akakata roho. Nasema kuna mtu amefikia mahali hapo, na maisha inapokuwa ikienda, yani bila ukuwa unatarajia, mtu alikuwa amekupromise mambo mengi sana, anakuja sasa anakugeuka. Nasema angalia Mungu kwanza, anasema nini katika maisha yako. Sauli hakuangalia Mungu, hakusikia Mungu. Na maandiko inasema vijana wakawekwa chini, maana hawakuangalia Mungu. Ule mtu wa kubeba silaha, yani akawekwa chini, ni kwa sababu hakusikia kwa Mungu anasema nini. Na maandiko inasema na wale wote walikuwa pamoja na Sauli.
Nasema kuna mtu roho kama hiyo anajitabiria akisema ya kwamba mimi sioni kufaulu kwangu, mimi sioni nikipata kazi, mimi sioni nikioleka, mimi sioni nikioa. Yaani kwa maneno yako na kwa maono yako unaona mambo ya giza, unaona mambo ya kushindwa. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kila jambo ukianzisha na imefika mwisho, kwanza enda kwa madhabahu umuulize Mungu, jibu lako ni gani katika hili jambo. Ni wangapi tuko pamoja? Masaa ikifika ya shida, maana kuna wakati utapita katika miteremko, upite katika milima, upite kwa watu wa kukukwasa. Siwaangalie kwanza Mungu, mwambie hapa nimefika mwisho, lakini sasa kwako namna gani? Kunasemaje? Uende katika nyumba ya Mungu, muulize Jehova Shama, nikiwa katika madhabahu hii nitaondoka aje sasa? Nitaondoka na nini nikija kwako? Kama masaa imefika ya mateso, sina wewe ukainue kikosi cha malaika nao kikaje kunisaidia. Sauli hakuona Mungu mahali, aliona mauti na akaikaribisha hiyo roho, akakaribisha roho ya kumwangamiza. Akasema hawa watu wakinipata watanitesa, watanisimanga. Na hao watu already walikuwa wameabudu miungu ya kwao, maana walikuwa wanajua ya kwamba vile wamekimbizana na yeye hawatampatia nafasi ya kuomba, hawatampatia nafasi ya kuita Mungu. Sauli akaona mauti, hakuona Mungu mahali. Nasema ukifika mwisho, kwanza angalia mambo na Mungu anasema nini. Ukifika mwisho katika kila jambo, ukiona mamako hawezi, ukiona kule mwingine hawezi, nasema enda kwake Jehova, muulize Jehova, hili jambo iko namna gani katika maisha, naye atakuja. Lakini usiende na akili zako. Maandiko inasema usiende kwa akili zako, your own understanding. Nasema usiende kwa akili zako, tembea na Mungu, na wakati ukifika atakuinua, atakusaidia. Utakuwa na ushuhuda kwamba kuna mahali nilifika mwisho, na hapo nikamtazamia Jehova, naye Jehova akaniinua tena katika safari yangu. Kuna maisha imefika mahali ya mtu, kuna roho imefika mahali ya mtu kiasi ya kwamba ni ya kushindwa. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo imejiinua juu na kila madhabahu ambayo imeinuka kwako, madhabahu ikuwe ni ya kazi, hii madhabahu ikuwe ni ya kule nyumbani, lakini ni kama umefika mwisho, umejaribu kuomba, na kama ni kwenda kwa mlima umeenda, yani hakuna mahali hujaenda. Yani chukua wakati wako na Mungu, muulize hapa kuko namna gani, hata kuonyesha njia. Sauli na watoto wake hawakuona Mungu, lakini walitembea na mtumishi wa Mungu Samueli. Yaani Samueli alikaa akimtilia Sauli mafuta, angalau anaweza akajua kwamba kunaye Mungu. Sauli alikuwa anataka yani tu akae na maisha ya kwake na akae na akili za kwake. Sema amen. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Mtu ambaye anaongozwa na mawazo yake mwenyewe hawezi kwenda mbali, hawezi akampendeza Jehova, na ni mtu wa kushindwa, na ni mtu ambaye hana kesho njema. Maana mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, mtu huyu kesho yake ni fupi sana. Samueli alitaka amtilie huyu mtu mafuta, ndio wakati wa shida ukifika akumbuke kuna Mungu, akumbuke mtumishi wa Mungu. Lakini akaishi na yeye, akaishi na yeye, akakaa na yeye, lakini mwisho Sauli akamsahau Mungu. Naongea na mtu leo amefika mahali Sauli amefika. Ulikuwa unatarajia dadako akusaidie,
Ulikuwa unatarajia ndugu yako akushike mkono, ukatarajia mke wako na mume wa kwako, lakini mahali umefikia hao watu wote wamekwambia sasa hawana usaidizi wako. Na ukiangalia mahali huko, kila upande, mkono wako wa kike, mkono wako wa kuume, unaona giza. Nasema jua kuna Mungu. Tembea na mtumishi ambaye ni Samueli, ambao wako katika madhabahu leo, akwambie nikikuacha leo, nikikuacha dakika kidogo, Roho wake Jehova ataingia ndani ya maisha yako na ataanza kufanya kazi, atengeneze njia kule hakukuwa na njia. Maadui wale ambao wanakujanga kuangamiza watoto, kuangamiza jamii. Familia ilikuwa imesimama vizuri, lakini kuna mtu ambaye amewatesa miaka mingi, maana yeye ni mtu yaani tu anahusiana na nguvu za giza na anajua kuzifunga. Ni wangapi tuko pamoja? Mtu ambaye analisha majini na anatumana kila mwezi na kila mwaka kwenu, lazima mambo ikuwe mabaya. Na kwa njia hiyo ukafika mahali ukalose hope in your life. Sasa hivi tunaongea, kunaweza kuwa na mtu ambaye anasema mimi mwaka ambao ulipita ama siku ambao sinakuja, lazima nitafute ndawa mimi mwenyewe, ndawa ya kunywa ndio mimi nikangamize maisha yangu. Maana mali nimefika, si mali pa mwanadamu. Mimi nataka nikaachane na dunia hii. Kuna mtu amefika mwisho, awe yako hapa ama ako kule nje. Nasema bado Mungu wako, Mungu wako kwanza kimbia katika madhabahu umuulize Jehova, wakati kama sijachukua hatua ya kuchukua mandawa nikunywe, kweli wewe unasema aje Jehova? Maana wewe ndio muumba wangu. Naye atakuja, atakushika mkono, atakuvukisha kule kulikuwa na shida. Usimame watu wakuulize, kwani huyu naye ni nani alimfikisha kule? Watasema ni Mungu, wengine watasema ni masiba. Yaani kuna mambo watataja, lakini Mungu akawa upande wako. Naongea na mtu, maisha imefika mwisho. Naongea na familia, maisha imefika mwisho. Ikuwe ni hapa Nairobi na ikuwe ni nyumbani, kuna mtu ambaye unakikaa sana, maisha imefika mwisho kiasi ya kwamba ule mtu anaweza akajitoa uhai. Nasema bado Mungu yupo tena. Uliza kwake ni nini ambayo inakuja. Unaweza kuwa mtu mkubwa, unaweza kuwa umewekewa mambo mema katika maisha yako ya kesho, lakini ukiruhusu uanze kuona kama Sauli, maisha itakuwa mabaya, maisha yako itakuwa mabaya na utaenda pamoja na Mungu. Maandiko inasema na wana wa Israeli wakauliwa wengi sana, si Sauli peke yake, lakini wana wa Israeli wengi wakauliwa. Ni kukosa kumuuliza Mungu, hapa kuko aje tukienda? Nyumba yangu nikijenga kutakuwa aje? Nitailala ama nitajenga nijenge watu wengine? Wakati nitakuwa katika kaburi, wengine watailala na wengine nitanunua ng'ombe yangu, sitakunywa maziwa yake, nitakaa itakapokuwa ikizaa, watu wengine wataitumikia, lakini sitakuwa. Kila kitu, kila jambo muulize Mungu, ni kwa maana kuna roho ambazo zinatafutana na maisha ya mtu kama wewe. Lakini wale utesa mtu watakutana na watumishi akina Samueli, maana wako katika madhabahu. Unaweza kuwa mwenyewe hawawezi wale watu, maana wako na njia za kupigana na wanaendanga kuzimu kama.
Kama vile Wafilisti walienda katika kanisa yao ya kuabudu masanamu, wakaenda wakaitisha Sauli na wakaitisha wana wa Israeli, na walipokuwa wakikimbizana na wao wakajua masaa ikifika lazima wakate kichwa wapeleke katika hiyo kanisa.
Sawa na vile tunafanya hapa.
Mtu akibarikiwa akuje na kile ambacho Mungu amembariki nacho, na kule kwao wakishakupata wokovu wako umeangamia, sasa watakuchukua kukupeleka
kule kwa madhabahu yako. Sema amen. Samuel 15:32-35. Samuel 15, Samueli wa kwanza. Nataka kwenda kumalizia. Angalia mstari ule wa 32 na mpaka 35. Maandiko inasema Samuel 15:32-35. Ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utevutevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kupiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atapiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Sema amen.
Mtu huyu alikuwa anaitwa Agagi, alikuwa amehangaisha watu sana, na alikuwa kama ni kuwa alikuwa anaua wana wa Israeli. Naongea wale watu wanakutesa, masaa yao ikifika, nao wanawekwa chini kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema usiruhusu wilayo, mwite huyu Mungu wakati wa shida, maana wakati utaitana wakati wa shida, kuna mtu atainuliwa wa kukuondolea milima ambayo imekuzuia. Samueli akaja akakutana na huyu mtu wa Agagi, na huyu mtu alikuwa ametesa watu wengi sana, na akamwambia, sasa wewe kama vile uliinua upanga wako na wamama wale walizaa watoto wakambaki wakilia, hata leo mamako atalia.
Sema amen.
Mtu ambaye alikutesa hata leo lazima Mungu amtese, hata kama ako wapi. Samueli akamwambia vizuri kwamba Agagi, wewe ni watoto wengi umeweka chini, na hao watoto ambao umeweka chini, wanawake wale wamezaa watoto wamebaki wakilia sana, lakini leo mamako pia atalia. Samueli akainua upanga akamkata. Ndio ile maneno alimwambia itimie, mamake bado apate mazishi kwake.
Sema amen.
Sasa mtu ambaye amekuinulia upanga, sisi pande hii tunainua upanga mbacho kama tuko kama Samueli, kama kuna Agagi ambaye anatembea katika maisha yako, amekutesa kiasi ya kwamba huelewi ni wapi utakapokwenda, huelewi ni nani atakusaidia. Nasema Samueli yako hapa, kama ameinua upanga kukata yule ambaye amesimama kwa njia zako, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa kutetewa ni nani? Ni Samueli. Mtu wa kutetewa ni yule mamake amelia sana, mtoto wangu amekaa Nairobi na ananyimwa kazi, akiingia kazi anatoka, na kila wakati kumefanyika namna hiyo. Mtu ambaye amekutesa, nasema upanga Samueli ameinua kwamba ataweka Agagi chini kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukafikiria mambo mengi sana yale umepitia na yale kule nyumbani wamepitia, na dada yako yale ambao wamepitia, na mama yako leo vile mali ako na mambo anapitia. Useme ni wale watu tu walimtesa, lakini wewe una uwezo wa kwenda kuwapigana na wao. Wafilisti wameinuka na kuinua madhabahu makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kila madhabahu yote imeinuliwa juu, yote tunaiweka chini katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Sijui kama unanipata. Kila madhabahu ambayo imeinuliwa juu, nasema ikawekwe chini Ndio ukapate kuamuka safari yako. Pigia Yesu makofi. Kwani Wafilisti wale wameinuka kinyume na maisha yenu, na wakaenda wakainua sadaka zao kuzimu, wakaitisha Sauli na watoto wake. Nasema kwanza, ngojea, usikunywe hayo madawa unafikiria, maana itakuangamiza. Usiende kwa njia mbaya, ngojea kwanza, tuulize Mungu, dakika mbili zinakuja, milango ifunguke, uende ng'ambo. Ngojea kwanza, kuna maajabu, kuna maajabu Mungu anatenda na kuna jawabu katika safari. Wewe mngojee Jehova akuinue juu, maana yeye anaweza. Waliopigana na wewe hawatakuweza, na wakikuweza watakutana na Samueli amwambie, kama vile uliangusha watoto wa wenyewe, hivyo ndivyo hata mamako ataenda kuona mtoto wake akiangushwa. It is tit for tat. Tunaongea habari za vita.
Amen.
Hakuna kuzuiliwa kwa njia, ati unatembelea hapa na mwingine anakuzuia. Mimi nasema hiyo haitafanyika hapa, labda kwa mtu yule hataki kumtazama Mungu. Kama mnalishanga majini, anza kwenda kupeana jina yangu kwanza,
Enda upeane. Wale walichukua wakapeana, kila kitu yote ilisimika na mitambo. Amen. Watanipata wapi? Wakiangalia kwa kalenda wako na simu kubwa. Usione hiyo wako na simu kama ya Caroline. Simu kama hii kubwa. Utachukua hiyo. Wakichukua picha ya mchungaji ama ile yako, wanaenda kuihangaisha. Kalenda usipelekee watu, lakini ukitaka peleka. Tutajua. Tutajua ni Kitui, ni Western ndio kuko na hii. Tutaangalia level ya uchawi. Enda ujaribu, nitakutubia hii maji. Utakupa kama wale watu huko Mwingi. Saa hii hatuchezi. Sema amen.
Kwani safari ikianza imeanza, na inaanza na masecurity kwanza kule juu.
Mtu akaniambia, mbona naonanga wakati mwingine president akitembea, wakati anatembea na kwenda airport, anasindikishwa na mapikipiki. Inaitwaje hiyo? Kuna jina ingine. Presidential escort. Sasa mtu akauliza, alikuuliza pastor, ndio mnajuanga huku angani pia pikipiki zinakuanga.
Hai, ule mtu nikamwambia angalianga president
akienda, sababu masaa mengine hutamuona na hutajua anaenda na ndege gani. Amen. Wakati mwingine watakutafuta na hawatakuona. Amen.
Mtu ambaye alianzana na maisha ya kwenu kule mwanzo, nasema bado ngojea kwanza tuulize dakika mbili ambazo zinakuja, tuulize safari hii ilikuwa ni yako na mipango hii ilikuwa ni ya kwako ama kulikuwa aje? Na kama ilikuwa ni yako, sasa sielewi hapo vile unaenda kuamua mwenyewe, lakini nasema kama ni mtu wa hapa, mtoto wa hapa, nasema kama kuna mtu aliinua upanga, akainua madhabahu fulani, akainua sadaka fulani kuangusha hiyo familia ya kwenu, nasema leo ngojea simu.
Ati pastor unaongea Kiswahili ya Mombasa.
Ngojea simu. Ngojea simu wewe. Watakuja wakwambie, wakuulize wewe ulienda wapi. Nataka tukae chini
tuelewane. Hakuna hata wajaribu, hata wale wanakaa chini ya bahari wanajua hapa. Amen. Na wakati umeona Mungu anakusaidia, unamuinua juu, nasema Bwana, najua hata safari ya kesho itakuwa sawa. Ukiamuka jitayarishe. Kuna watu waliinua sadaka wakasema hii familia haitakuja kuendelea. Na ndio naona brother yako hajawahi oa, na ndio ule mkubwa, brother mkubwa ule. Kwetu kukawa na hiyo roho, mimi nikatangulia hapa katikati, nikamsukuma ule ako mbele, kumwambia we nini? Akafunguka akili. Kukaa na mama ni kitu ya maana. We tuko mapema. Ai. Akawa amekaa akauliza, mbona we mbona? Kamwambia mbona? Akasema mbona?
Na ndio akafunguka akili ya kuambia msichana, habari yako sasa. Kwenu ni wapi? Umetoka wapi? Umesoma mpaka wapi? Na yeye ni class 8. Mwanaume akipata pesa anajigamba sana kama hajasoma. Ai, class 8. Anauliza mtu wa form 4, umesoma mpaka wapi? Amen.
Nasema wadada, msikubali sana kushushika sana. Wewe muulize na wewe umepika wapi? Pika wapi masomo? Ni nini kwanza ulikuwa na kwa shule ulikuwa unapata nini?
Akuletee certificate. Niliitisha mke wangu ya Kiingereza. Tumuombee ako Shalom. Lakini anakuja leo. Amen. Kiingereza. Tuone nani alikuwa amepata vizuri. Amen. Jana nilikuwa na yeye tukaongea habari za kwenda kukimbia, bado ananitisha. Anaweza akaniacha mbio. Kamwambia bado tutaenda tu pale KPA, hatuenda na watu wawili witness. Tutaki kuenda na watu wengi, naweza kwenda kuacha. Pigia Yesu makofi.
Nasema mtu ambaye ameinua
Madhabahu hapo kweli ndio tunatafuta. Lakini wewe kama si mtu wa imani bado utakaa kaa hivyo. Utakaa. Lakini leo tukiungana, wacha Sauli na watoto wake waondoke wakose kuona Mungu. Lakini Samueli akija aseme kama vile watoto hawa walilia na hawa mama wakalia, hata mamako leo atalia. Sababu sasa mtu huyu aliweka mtu wa maana chini, mtu alikuwa anategemewa sana, na hata wewe anakufuata hujui. Ukienda kazini kila wakati ni shinda na kukosana na supervisor. Unapanga vitu, angalia. Sinapangangwa hivi. Napanga hivi. Shetani yako nyuma yako anapanga hivi. Na wewe hujui. Umemaliza kazi? Tumemaliza. Nani alikuwa hapa? We, hebu kuja tukutane kwa ofisi, andika barua. Na saa hiyo umeenda. Wewe mwenyewe uliacha kama umepanga vizuri. Wewe mwenyewe mbona ukienda kuanza kazi hujaomba? Bwana umefundishwa nini? Ukienda kuingia katika kazi kwa Wahindi, wale mmefanya kwa Wahindi, mimi nafanya na Wazungu. Pigia makofi. Sababu mimi najua Kiingereza. Mimi nafanyanga na Wazungu. Ndio ngoja wanatoka huko Monaco. Osha, osha, ha. Lakini kwa Wahindi kuna kamlango kanatoshana hivi. Mtu ashafanya kwa Muhindi. Lazima uinamie miungu yao. Ukiingia na huyo Mungu ako hapo, wewe hujui. Hai. Unaingia hata mwingine anakungojea wewe huoni. Sasa wewe amekupatia nini asubuhi? Kuna mtu mmoja anatafutwa sasa akuwe na kisilani hapo. Wewe utakuja uingie, wanafanya hivi wakiabudu hiyo kwa mlango. Mbona hawataki huku mlango tupite kama kule vile tunapita? Utapata amekaa pale anakungojea. Sasa wewe angalia hiyo siku. Ukiona uko na kisilani na supervisor, umengojewa. Amen. Na wewe hukuomba ukitoka kwa nyumba. Si uende muangalie mtu akienda katika kazi yake, akienda kuanza kila kitu, si ukuje kwanza kwa maombi, mwambie Bwana, naomba unisalimie na mkono wako, maana mkono wako uko na mafuta, nitaangamiza nguvu zote za giza. Akienda pale atakuondokea. Amen. Nasema wale wako upande wa kweli, Mungu atawatafuta na atawapata na nyumba itakuwa sawa. Nasema kama ulikuwa na plani ambayo ni mbaya katika akili yako, siwezi, mimi sina mbii kuelewa ni nini iko kwa akili yako, lakini nasikia kuna watu wako na mawazo mabaya, kujitoa uhai mapema kabla. Tungojee kwanza, bado Mungu yupo, anaweza akatengeneza njia. Kuna kitu ilikuja ikakukasirisha, kuna maisha ilifika mahali ikakukasirisha, ukataka kujitoa uhai, ukasema kwani kuishi dunia hii taisha aje? Lakini wacha tungojee kwanza kutoka kwa Mungu. Ambia dadako ako nyumbani, wacha tungojee. Ambia ule mamako, ngoja tungojee, bado Mungu yupo. Mama anaweza kuwa na pressure, anaweza kuwa na shinda, anaweza kuwa anateseka sababu ya wale watu wako kule, amekosana na baba, every time ni pita. Mwambie ngojee kwanza tuone ni nini ilifanyika.
Tusimame. Kamwite Mungu leo, mwambie Yesu, naomba Bwana uangalie sana kwetu. Ni nini hii imekuwa na utawala? Ni madhabahu gani imeinuliwa juu namna hiyo? Na solution ni nini? Kwanza tumesema tukuje kwako Jehova, sijui kufanyike aje, lakini wewe mtu ambaye umeona kuko namna hiyo kwenu na shida ambazo ni mingi, there is time, there is another chance for you kutubu na kumwambia Bwana, we husika. Agagi aletwe, akatwe mara moja, familia isonge mbele. Amen. Nataka mtu mwenye anaangalia kwao, zunguka kwa compound yako dakika moja, kule nyumbani na hapa Nairobi. Ni nini imekushukisha chini? Ulikuwa upate gari yako, walienda nayo, shamba walienda nayo, na brothers wako wako namna hiyo. Pita kila saa. Ni nini hiyo? Kwa sababu kuna mtu ameinua madhabahu fulani, na mwaka ule ambao tunaenda atainua hiyo madhabahu tena, ause watu wa kweli. Nataka dakika kama 10 tukamuite Mungu, na kama kuna hiyo roho inakuambia wewe toa maisha yako, iambie kwanza ikatulie na isikuje kwako. Mungu kwanza ako hapo. Nataka watu wakajitayarishe, maana kuna mtu leo na familia moja leo Mungu ataitetea.
Haijalishi vile vita zitakuwa, maana maandiko imesema vita vilikuwa vikali sana, lakini don't worry, maana Bwana amekufanya askari mkubwa kuangusha kila madhabahu ambayo imeinuliwa.
Kuna mwingine
Chini kwa jina la Yesu Kristo. My God, my Father. Inawezekana umefikia mahali kiasi ya kwamba unakata tamaa, unaona maisha imefika mwisho kama Sauli na watoto wake. Nasema bado ngoja, jawabu ya Mungu inakuja sasa hivi. Nasema kuna mtu mambo imechelewa kidogo, nataka kukuulizia leo ni kwa nini imechelewa. Nasema naongea na mtu ambaye anachukua hatua akisonga hapa mbele, tuangalie ni nini iliwekwa, mtu huyu akaanze safari. Kuna mtu leo Mungu anaenda kumsaidia. Ukiwa kuna mtu maisha imekwama, nasema akasonge mbele, ndio tukaangalie ni wapi walichukua maisha ya kwenu. Naye Samueli akainua upanga akakatanishe kila madhabahu. Nataka ukasonge mbele. Kama umeona kwenu ni kama kuna mambo kama hayo, maroho ya mauti, maroho ambayo si mema, yani uangalia ni nini ilifanyika kitambo, yani ni nini iliinuliwa kwenu, ni madhabahu ya aina gani ambayo imeinuliwa. Nauliza, ni madhabahu ya aina gani ambayo imeinuliwa? Ukimwacha shetani atakufinyilia bado, mtakaa kwa shida miaka yenu yote. Nasema Samueli ako hapa na ameinua upanga kukata kila ambacho waliweka na netiwaka zote zile ambazo waliweka tukazikate kate katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanatembea kwa ndoto mbaya, hao ndio wale maadui mabaya sana. Unaona nyoka, unaona kila kitu ikuja na si vitu nzuri. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, maroho mabaya ya kuzimu yale yameinuliwa kwenu, nasema leo hii Yesu bado akaiweke chini, mwanze kusonga mbele. Usitarajie mtu mwingine atakutoa, lakini mwenyewe utajitoa. Umwambie Bwana, kwetu nakumbuka, kwetu nakumbuka, nakumbuka kwetu, nakumbuka vile kwetu kuko. Na kwa jina la Yesu Kristo, we anza kupambana na hayo maroho. Tengeneza laini hapa, mtu wa kusonga anaenda kusonga, na mimi ninainua upanga juu, upanga ambao uko na upako usio wa kawaida sana, upanga ambao unaenda kumaliza maadui wote wale ambao walicheza kwa maisha ya kwenu, wakachezea dadako, ndio ule mlimzika, kazini yako mlimweka kwa makaburi, mama mkaweka, baba mkaweka, lakini bado utambui hii roho ni aina gani inatembea kwenu. Nauliza, mbona huoni madhabahu imekusumbua? Ni sadaka ya aina gani ambayo iliinuliwa juu? Tengeneza laini nzuri, tengeneza laini nzuri, sababu nataka kupita kwako dakika 2 nikikatanisha hiyo kamba waliweka, na kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Yesu bado itazidi kuwa kwako na neema ya ajabu. Ingia kwa laini moja, wengine wasonge mbele. Nataka kuvunja hiyo madhabahu, na nikija kwako usifanye moyo wako kuwa mgumu sana, maana Bwana anataka kukusaidia, lakini anaweka roho mbaya kusema hapana, yaani mtu akukataa tu kila wakati. Ikajulikane leo kuna Mungu juu mbinguni, ukangojea wale Hautakaa huko tena kwa jina la Yesu Kristo. Na wahamisha kutoka kule, na kila roho ambayo inapambana na maisha yako itaenda kuangushwa chini. Tuipokonye kila madhabahu ya kwako walichukua, tukiregeshea madhabahu ya kuzimu. In the name of Jesus. Kwa ajili ya mafuta, kama vile Samueli alitumia mafuta na akamwinua Samueli, akamwinua Sauli, hivyo ndivyo natumia silaha hii Bwana kuvunja kila angano zote ziliwekwa na adui. Kila angano waliweka, ikuwe ni hapa Nairobi, ikuwe ni nyumbani, kwa jina la Yesu, kila angano ianze kuishiwa na nguvu, maana anatembea na upako usio wa kawaida sana, na kila ngome ambayo imeshikilia maisha yako bado ikaanze kuachilia, ikaachilie. Wale walikutesa, wale wakafanya mamako akalia, sasa watoto wao wanaenda kulia, wamama hao watalia kwa jina la Yesu Kristo, maana waliuza watu ambao si wa kuuza. Inua mikono yako sasa na ukamaanishe na kuwekea upako sijawahi kuwekea miaka hiyo yote imepita. Nasema upako ambao unaingia kwa uso wako ni wa kuvunja kila nila zote za ibilisi. In the name of Jesus. Funga macho yako, usitake kuona ni nini inaendelea wewe. Funga macho yako na umtazame Jehova. Nasema dakika zako ni mbili. Sauli ya kuangalia Mungu, wewe funga macho yako umuone Mungu akikusaidia. Nikija mkono ambao nakuwekelea ni wa Yesu, si wa kwangu. Baba, nakushukuru ni kwa maana unaweza Jehova Shammah. Navunja kila mikakati yote ya giza, kila waliweka kwa huyu kijana, Bwana wa mabwana, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila sadaka ambayo iliinuliwa kwa ajili ya kuangamiza huyu kijana, nimeshika mateka nguvu za sadaka za kuzimu, sadaka za kuzimu ziishiwe na nguvu in the name of Jesus, na kuweka huru sasa. Walikuwa wanakutazama kuangamiza maisha yako, nami nawatesa kwa jina la Yesu Kristo. Wakijaribu tena, wakijaribu tena, waangamia wao wenyewe. Wakijaribu tena, nasema kila sadaka ambayo imeinuliwa juu, kila sadaka ambayo imetolewa kwa ajili ya maisha yako, nasema hiyo sadaka hiyo ninaivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu yaliyobali kwa ajili ya maisha yako, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu yote ya giza bado ikaachilia maisha yako. Kule walikuweka na kutoa, kule walikuweka na kutoa. Nasema nguvu za giza ambazo zimefunga maisha yako, siachilie, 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 siachilie maisha yako, siachilie maisha yako. Every power of darkness, nasema siachilie. Kule zimejificha, kule zimejificha. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Fire is on you, fire is on you, fire is on you. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natoa kesi zote, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu ianze kutoweka na kwenda. Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru in the name of Jesus. Navunja hiyo sadaka, hiyo sadaka hiyo walitoa, sadaka hiyo walitoa, sadaka hiyo walitoa, sadaka hiyo, hiyo sadaka inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini in that way. Jesus mighty name. Father, I thank you. I break every altar of darkness. Kila madhabahu yote yaliwekwa kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ya kukosa kazi, madhabahu ya kutoendelea kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila nila, navunja kila nila kwa jina la Yesu. Natembea kwa ukoo wa kwenu, natembea kwa ukoo wa kwenu, nikivunja kila nila, nikivunja kila nila. Nasema kila sadaka ambayo ilitolewa kuangamiza maisha yako, nasema naiweka chini, naiweka chini, naiweka chini, naiweka chini kwa jina la Yesu, na ukapate kubarikiwa. Father, I thank you. Father, I thank you. Wewe ni Jehova Shammah. Kila masadaka ambayo imetolewa dhambi yoyote, Mungu ishia milele ya kuangamiza huyu mama, dhambi ya kila aina yote, kila sadaka Angamiza jamii za kwao. Baba ukashuke juu yake, Baba ukashuke juu yake, Yesu ukashuke juu yake. Bwana ukafanya msako. Mauti ni ya nini? Kilio ni cha nini? Ni wakina nani walipanda hii mbegu mbaya? Bwana naangusha kila sadaka, kila sadaka iliyotolewa kwa jina la Yesu. Receive the power of the Lord. Kila sadaka ambayo ilitolewa na ikainuliwa juu ikapelekwa kuzimu, nasema hiyo sadaka naitoa, naiweka chini, naiweka chini sadaka waliotoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu waliweka kwako kwa jina la Yesu Kristo, nasema naiangamiza, naiweka chini, naiweka chini. Kila dhambi walitoa, kila dhambi unasema ianze kutoweka na kwenda, ianze kutoweka na kwenda. Dhambi na mateso, dhambi na mateso, dhambi na mateso. Naongelesha, naongelesha, naongelesha kila roho, naongelesha kila roho, naongelesha kila roho ambayo imejificha, ambayo imejificha. In the name of Jesus. Nabomoa hiyo, nabomoa hiyo roho, naibomoa katika jina la Yesu. Iachilie maisha yako, au utaenda nayo nyumbani. Iachilie maisha yako, nasema ivunjike, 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 ivunjike. La, in the name of Jesus. Kila roho, kila roho, msako, kila roho ambayo inatatiza maisha yako, in the name of Jesus. Nimekuja na upako mpya wa kuangamiza kila magonjwa, kila magonjwa, kila roho imepandia maisha yako, kila dhambi walitoa, kila dhambi walitoa kwa jina la Yesu Kristo ianze kutoweka. Nasema dhambi waliotoa kwa ajili ya maisha yako hauwezi kwenda nayo nyumbani. Naichukua hapa, naichukua hapa kwa hii madhabahu, naiangusha chini, naiangusha chini. Sasa ianze kufilisika hiyo roho mbaya, hiyo roho mbaya, hiyo roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aingililie katikati, aingililie katikati, aingililie katikati kwa maisha yako. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, navunja kila sadaka iliyotolewa, kila dhambio kwa tumbo yako, kila dhambio kwa damu yako, in the name of Jesus. Moto unashuka kwako, moto unashuka, moto unashuka, unateketeza kila dhabihu, kila dhabihu waliotoa kwa ajili ya maisha yako, wakasema unaenda kuiaga dunia. Mimi nasema hapana, kuna kuishi tena, kuna kuishi tena. Pokea amani ya Yesu. Rokushaka. Yesu unaweza, Bwana unaweza. Kila roho ambazo zilipandwa kwenu, in the name of Jesus, nasikamata, nasikamata kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango aliweka kwenu, kila mipango, kila maroho, kwa jina la Yesu ianze kutoka, ianze kutoka. Kila dhambi waliweka na sadaka walioinua kwa ajili ya mateso yako na mtoto, in the name of Jesus, uanze kuachilia kwa miguu yako, anze kufunguliwa, miguu yako ianze kufunguliwa, miguu yako ianze kufunguliwa, miguu yako ianze kufunguliwa, in the name of Jesus. Ah, my God, my Father, Mungu anatembea kwako, Mungu anatembea kwako, anakomboa maisha yako, anakomboa maisha yako. Kisilani, kesi mbaya zinaondoka, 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 in the name of Jesus. Zinatoweka na kwenda, zinatoweka na kwenda. Achilia maisha yake shetani, achilia maisha yake kuanzia leo. Bwana akuweke huru in the name of Jesus. Kila matoleo ambayo ilitolewa kwa ajili ya maisha yako, usiwahi faulu katika maisha. Na warudishia kila walifanya kwa watoto wao, na warudishia sasa hivi. Bwana akatume moto kwako, Bwana akatume moto kwako. Yesu, Yesu, Bwana akatume moto, Bwana akatume moto wa kuteketeza kila madhabahu yote ya giza, na vunja laini zote za wachawi na waganga, zile ambazo si za kufanikiwa, zianze kutoka na kutoweka na kwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja madhabahu yote ya giza, madhabahu yale ya kwenu, yale ya malisa watu wa kwenu. Nasema kuanzia leo, kila madhabahu waliinua kwa ajili ya maisha yako, Mwana wa Mungu akukomboe sasa. Mwana wa Mungu anakuhitaji, Mwana wa Mungu anakuhitaji. Nasema kila roho iachilie maisha yako, kila roho Mateka, nimeishika mateka. Kila roho zikaishiwa na nguvu, zikaishiwa na nguvu. I break every power of darkness in the name of Jesus. Naweka nguvu mpya, naweka nguvu mpya kwa maisha yako. Neema hiyo inashuka kwako, neema hiyo inashuka, unakombolewa, unafunguliwa, unafunguliwa. Nasikia hiyo anga inakuja, hiyo inakuja, hiyo inakuja, hiyo anga inakuja, inakuja kwako. Hiyo si ya kubahatisha, inaingia kwako, hiyo inakuja kwako. Anga hiyo wanatoweka na kwenda, wanaachilia maisha yako, wanaachilia maisha yako, wanaachilia maisha yako. Nasema kila roho, roho za baharini, roho za baharini sianze kutoweka, siachilie maisha yako. Kwa tumbo yako naweka moto, naweka moto kwa tumbo yako, natupa moto kwa tumbo yako. Kile walikuwekea, kile walikuwekea kianze kutoka, kianze kutoka. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Uchawi, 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 uchawi unachomeka. Kila uchawi waliweka kwa tumbo yako, nasema unachomeka. Kuanzia sasa hauna nguvu, hauna nguvu. Pokea hiyo neema. Father, I thank you. You are the Lord and you are the King. Kila madhabahu yote waliweka kwa maisha yako, kwa familia yako, in the name of Jesus. Navunja kila mikakati yote waliweka, madhabahu na sadaka walioinua kwa jina la Yesu. Pokea amani na ufunguo wa maisha pamoja na watoto wa kwako. In the name of Jesus. Chochote kile kinatatiza maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu na kila sadaka ambayo iliinuliwa kwa ajili ya maisha yako na inaiweka chini, madhabahu ya kuzimu ianze kutoweka na kwenda. Navunja hizo roho, navunja hizo roho, navunja hizo roho, navunja hizo roho, navunja hizo roho kwa jina la Yesu. Natumia jina la Yesu. Madhabahu ya nyumbani, ya madhabahu ya nyumbani, natuma moto. Ile madhabahu imekuhangaisha, naihangaisha, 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 natuma moto. Fire is on you, fire is on you, fire is on you, fire is on you. Kila madhabahu na kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya maisha yako, naitoa, naitoa. Come out, come out, come out, come out in the name of Jesus. Yes, yes. Roho wake Bwana anafanya kazi, anafanya kazi kwa miguu yako, anafanya kazi kwa tumbo yako, anafanya kazi, anafanya kazi. Kila maroho, kila maroho yanahangaishwa, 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 yanahangaishwa. Kila maroho ya kuzimu yanahangaishwa, yanahangaishwa, yanawekwa chini, yanawekwa chini. Yes, yes. Hiyo neema inakuja kwako, hiyo neema ni yako. Receive the power of the Lord. Father, I thank you. Unaweza Jehova sana. Kila madhabahu ambayo imeinuliwa kwenu na sadaka ambayo imeinuliwa kutesa maisha na jamii, kwa jina la Yesu Kristo, wacha Bwana ukajidhihirishe sasa kupitia kwa huyu dada kwamba familia imekombolewa, familia imekombolewa kupitia kwa uwezo wake Bwana, kupitia kwa uwezo na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kila roho ambazo zimesimama wakainua zaka na sadaka zao kuangamiza maisha ya mama, kwa jina la Yesu naweka chini kila madhabahu ya hapa na nyumbani, kila madhabahu imeinuliwa na sadaka ambazo zimeinuliwa zote naziweka chini kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you dear Lord. Thank you Jesus. Naongelesha roho ambayo imejificha kwa damu ya mtu. Naongelesha roho ambayo imekusumbua. Naongelesha roho ambayo imekufanya stagnant kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kimekwama na kufungua kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikaje juu yako ukapate kufunguliwa sasa, ukapate kufunguliwa nyumbani na hapa Nairobi, kazini na kila mahali. Chochote kile walichukua, chochote kile walichukua kwako na kuregeshia kwa jina la Yesu. Pokea hii neema ni ya kwako. Nasikia neema inakuja nzito sana. Neema itakubeba, hii neema itakubeba, hii neema itakutengenezea Shikilia mkono wangu, hivyo ndivyo utashikilia kazi yako. Nimekupatia kazi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Receive your job in Jesus' mighty name. Endeni mkabarikiwe kule mnakokwenda, Bwana akawasaidie, na kule mtakapokuwa mkiingia mtakaribishwa.
Inua mikono yako juu. Father, I thank you because of your wonderful. Asante Mungu ishie milele. Nakushukuru ni kwa umbali ambao tumefika. Yeyote ambaye amesimama mahala hapa, Bwana mabwana, akiwa na hitaji, huyu malaika ako hapa, wacha haende na kila kitu ambacho kimewakilishwa hapa. Kila laana ambazo Mungu zimefunga watu wako sichukuliwe, ziletwe kwako, sikatupwe na mkaachilie baraka na kazi za watu wako Bwana. Wakibarikiwa na wewe watafanya kazi yako. Nimewafungua wote kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alikuwa amefungwa na shetani, kuanzia sasa Bwana ufungue, usamehe dhambi. Jina lako Yesu tuomba tukiamini. Amen.